Thamani ya kijana kwenye ufalme wa mbinguni. Thamani ya kijana kwenye ufalme wa Mungu. Mtumishi alipokuwa anafundisha hapa amegusia mambo mbalimbali ambao pia tungeweza kujifunza. Hapa tunapozungumzia thamani ya kijana kwenye ufalme wa mbinguni, moja kwa moja tunazungumzia habari ya lile kusudi la Mungu kwa wewe kuitwa na yeye. Kijana ni mtu wa thamani sana. Kijana ni mtu wa thamani sana kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unamhitaji kijana ili aweze kuimarisha ufalme wake. Mungu anamhitaji kijana ili aweze kuimarisha ufalme wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu amewekeza uthamani kwa kijana. Mungu amewekeza uthamani kwa kijana ili kuhakikisha kuwa ufalme wake unazidi kuimarika. Bila kuwepo vijana, manake ufalme wa mbinguni hauwezi kuimarika. Na ndio sababu Mungu anahitaji kijana hasa kwa ajili ya kuimarisha, kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kijana ndiye anayeangaliwa na taifa, yeye ndiye anayetegemewa na nchi kwenye kila nyanja. Na ndio sababu anasema kwamba kijana ni nguvu ya taifa. Vijana ndio wanaotarajiwa kusababisha kiwango cha uchumi kiwe juu. Ukienda maeneo mengi jeshini wanahitaji vijana. Kila mahali kijana anahitajika. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu cha thamani kabisa ndani ya kijana. Kwa hiyo ni kundi ambao Mungu anategemea hata katika ufalme wake. Lakini pia tukija kwenye nyanja ya familia, kijana ni nguzo ya familia. Kijana ni nguzo ya familia. Ili ufalme wa mbinguni uweze kuimarika, Mungu anahitaji watu hodari. Mungu anahitaji watu hodari kwa ajili ya ufalme wake na sio watu wadhaifu. Mungu anahitaji watu hodari na sio watu wadhaifu. Watu ambao ni wadhaifu hawawezi wakaendeleza ufalme wa Mungu. Watu ambao ni wadhaifu hawezi wakaimarisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vijana ni kati ya watu wa thamani kwa kuwa wana nguvu ya kuendeleza ufalme wa Mungu.